Haya, saa 2 dakika 46. Miongoni mwa maswali tulikuwa tukijiuliza ni taarifa ya jeshi la polisi. Hii hapa. Sasa jeshi la polisi nao limetoa taarifa, mwendelezo wa ile ripoti kuhusu tukio lile la kukamatwa kwa nguvu kwa Abdul Omar Nondo, ambapo jeshi la polisi sasa lenyewe limeeleza na nukuu taarifa.
Sawa.
Disemba mosi 2024 majira ya saa 4:30 usiku, Abdul Omar Nondo ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa kushirikiana na watu mbalimbali wakiwepo viongozi wake wa chama cha ACT Wazalendo, baada ya kukamatwa na kuchukuliwa kwa nguvu pale katika maeneo ya fukwe za Coco kwenye mabano Coco Beach Kinondoni jijini Dar es Salaam na watu wasiowafahamu. Baada ya kutelekezwa, alisimamisha bodaboda na kumwelekeza amfikishe katika ofisi za chama chake zilizopo Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo walifika muda wa saa 5 usiku. Alionana na viongozi wake na alipelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa afya yake. Baada ya yeye kupatikana, uchunguzi unaendelea ili kuwapata wahusika wa tukio hili, ikiwa ni sambamba na kupata ukweli wa sababu za chanzo, yani motive cha tukio hili, ili hatua zingine za kisheria zichukuliwe. Mwisho wa kunukuu. Ni taarifa kutoka jeshi la polisi. Unauliza jeshi? Umeanza sasa.
Kwanza wewe ulisoma taarifa hiyo.
Ndio kwa nini nilisema na nukuu? Kunukuu ni unakisema unachokiona.
Unaweza ukajibu. Akaagiza apelekwe Magomeni ofisini. Kama nilisikia kuna mtu alisema kwamba alikuwa hawezi kuongea. Mbona wewe Kasongo yeye. Sawa, taarifa tulikuwa tunaisubiri ndio hiyo. Na wamesema watakuja na wataendelea na uchunguzi, basi tusubiri uchunguzi mwingine ambao uchunguzi na mimi sasa hivi utakuja na ni kina nani waliompeleka Coco Beach.
Umetoa asubuhi ya leo.
Na lile gari la nani ile jeupe? Ah, fresh.
Uchunguzi utakuja na walikuwa wanataka nini.
Sawa.
Na kama walikuwa wanachokitaka ni nini, kwa nini wanakitaka kwa Nondo?
Niko nasoma.
Bajaji na bodaboda.
Huyu si. Kwa Mchinjita hapa sio bajaji.
Bajaji. Walinzi
Au umesikia vibaya?
Bas, kuna michezo.
walimsimulia Mchinjita kwamba ni bajaji.
Inakuja. Kwa Mchinjita alisemaje?
Tuende kwa michezo bwana.
Bajaji.
Msubiri kwanza.
Lakini kufikia majira ya saa 4, 4:30 tulipata taarifa kwamba Nondo ameletwa kwenye ofisi ya chama, na tulipata taarifa kuwa Nondo alikwenda kutupwa kwenye maeneo ya Coco Beach ambapo Wasamaria wema walimchukua na kumleta kwenye ofisi ya chama, na walinzi wetu walitufahamisha kwamba kulikuwa na watu walikuja na bajaji wakaja wakamleta.
Polisi wamesema Nondo amesema alikodi bodaboda. Au bodaboda ni bajaji.
Sasa ni muda wa dondoo za michezo.
Au bajaji ni bodaboda.
Amna, unajua mtu hapa alikuwa hospitali. Yaani huwezi kunini mtu alikuwa hospitali.
Jamani, mwacheni mgonjwa. Tutakuja baadaye.
Mtu alikuwa hospitali.
Sisi tuna mgonjwa, sisi tunazungumza mazingira tu. Mgonjwa kani ametajwa?
Mchinjita hapa atakuwa alitaka kumaanisha nani?
Nondo alitaka kumaanisha bajaji.
Au nani?
Mimi nitamtafuta Nondo mwenyewe.
Ni taarifa zote huja.
Mimi naona nyie wote hapa studio sio mnitumi.
Wewe umetaka kutuchekesha kwenye machungu. Wewe umeona
Yaani ya polisi na ya chama vyote hujapokea.
Hujaona?
Ah, mimi namtafuta Nondo. Mimi sina namba yake.
Kwa hiyo pengine unategemea cha Nondo kinaweza kikawa cha tofauti.
Ambapo hawa wote ambao hawa wote wawili wametoa kwa Nondo taarifa zao.
Nondo ndo cream sasa.
Tuende kwa dondo.
Nondo ziko afisi, yani nimechanganyikiwa tayari hapa. Jamani. Sio hata kwa nini nimefika huku mimi leo. Kwa nini walinzi walisema bajaji?
Mama, twende kwa michezo.
Okay.
Jamani.
Basi tunarudi hapa na dondoo za michezo. Tunaendelea kumwombea sana Abdullah apone mapema sana hapo hospitali ambapo anaendelea na matibabu.
Dakika 60.